Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa kivuko cha daraja katika eneo la Mbezi kwa Mudi mkoani Dar es Salaam unatajwa kwa kikwazo kikubwa cha maendeleo ya wakazi wa eneo hilo, ambapo hukosa mawasiliano pindi mvua zinaponyesha. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa hakuna suluhu nyingine zaidi ya serikali kuwajengea daraja.
Hapa ikitokea mvua huwa tunapata changamoto sana, kwa sababu kama unavyoona kuna makutano ya mto huu ambao unatoka huku juu na huu mwingine. Kwa hiyo ikitokea mvua inatulazimisha kwamba kuna sehemu kule tuvuke kuelekea Makonde, sio huku tena, kwa sababu hii njia tunakuwa hatuwezi kupita.
Yaani maji yakipita hapa hivi ni kwamba afanyaje amvuki, inabidi mpande bodaboda huko mtokee upande mwingine wa pili. Inakuwa sasa ni gharama, pia ni changamoto sana, na pia ni hatari.
Huu mto unajaa kiasi kwamba yani ukisimama ukiangalia ni hatari. Ni hatari, huwezi kutia mguu. Na huu mto ushaua watu kibao. Yani ninavyokuambia umeua watu. Kwa kipindi cha mvua kama hizi, kama kuna nani taarifa za kwamba kuna mvua za El Nino zinakuja, yani huwa zinasababisha maafa makubwa sana. Sababu unaona kama eneo kama ile hapa kulikuwa kuna nyumba, lakini tayari nyumba hapa ishaondoka.
Ni changamoto nyingi tunakutana nazo hasa katika kuvuka tunapoenda shule, tunaporudi. Tunapata changamoto nyingi hasa pale mvua zinaponyesha.
Tuendelee na Kurasa. Wazee katika kituo cha kulelea watu wanaoishi katika mazingira magumu na walemavu la Subula mkoani Lindi wameomba wadau na wananchi kuwasaidia kuboresha makazi yao ambayo yamechakaa na hayakufanyiwa ukarabati kwa miaka mingi. Wakizungumza na EATV, wazee hawa wamesema kuwa jengo lao ni chakavu mno na linahitaji ukarabati hasa katika nyakati hizi ambapo mkoa wa Lindi unatajwa kupokea mvua nyingi.
Hapa sisi kama na upepo ule na mvua ile, bati linataka kuwezuka, linataka kutuangukia, inakuwa tunakonda sana. Tunakufa hapa na bati, tunakufa hapa na bati. Mungu ndo anaepusha epusha.
Hali ndio kama hivyo, kama kawaida tunakaa, mvua ikinyesha basi tunajipinyata pinyata sehemu na kutulia, mvua ichelewe masaa mawili matatu tayari imekata, ikata na wewe unatoka.
Kwa zawadi hizi tulizopokea, mimi nasema asante kwa wote waliojitahidi kutoa zawadi hizi na wasiojitahidi kutoa. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri.
Yaani hata akiba ya Panadol hatuna, ya kwamba hawa wazee wakishaumwa wakati tunafanya akiba kuna kupeleka hospitali, yaani angalau tu Panadol ya kuwatuliza inakuwa hatuna.
Basi nitoe rai tu kwa mashirika, taasisi, idara na makampuni mbalimbali, aidha ya serikali au binafsi, kuja na wenyewe kujionea na kutatua au angalau kupunguza zile changamoto nyinginezo ambazo zinawakabili ndugu zetu hawa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ukosefu wa matuta ya kudhibiti mwendo katika barabara ya Mwenda iliyoanzia eneo la Millennium Tower hadi Mikocheni Dar es Salaam imetajwa kama moja ya sababu ya ajali na matukio ya kihalifu kama vile uporaji yanayofanywa na baadhi ya madereva wasio waaminifu. Wananchi wa eneo hilo wakiwemo madereva wa bodaboda wameiomba serikali kuweka matuta katika barabara hiyo ili kudhibiti mwendo wa magari na bodaboda zinazopita katika eneo hilo ili kupunguza ajali.
Mimi ni mkazi wa maeneo haya, mara nyingi zinatokea ajali. Tatizo kubwa ni matuta, na tena sio ajali tu, mara nyingi vibaka wanatumia sana barabara hii kwa sababu haina matuta.
Sometimes inakuwa ni kero kubwa sana kwa sababu kuna vijana wadogo wadogo wanapita sana na pikipiki zao hapa kwa spidi. Umeona, na wanapopita kwa spidi hao vijana wanakuwa pia sometimes hana nia njema na walimwengu wa kawaida, walimwengu wengine wa kawaida, binadamu wa kawaida wengine, kwa sababu unakuta mtu anapita na hesabu zake, akwapue atembee.
Kwa ile eneo hamna tuta. Kwa hiyo utakuta labda bodaboda au gari zikishavuka zile bumps mbili za mwanzo, kipande hiki chote yani ni wanatembea sana. Kwa hiyo inakuwa shida kwa watoto ambao wanaishi kwenye ile eneo na pia sisi wengine ambao tunatumia hii barabara. Lakini cha pili pia tungeomba kama kuna uwezekano wa kuwekewa taa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei.
Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.